Ile people's power ya Kiingereza nataka tuisalimie kwa Kindali. Kwa hiyo mimi nikisema amaka, nyie mnaitikia bali na bantu. Alafu nikisema abantu, mnasema bali na maka. Tunaelewana? Amaka! Abantu! Amaka! Abantu! Hiyo ndio falsafa ya Chadema. Sisi tunaamini nguvu ipo kwa wananchi, nguvu haipo kwa diwani, mbunge, wala rais, wala polisi. Nyie ndio mabosi mnaolipa kodi. Kwa majina ninaitwa Mdude Nyagali, 7 mara 70 sumu ya nyigu, sauti ya watu wasiokuwa na sauti katika taifa hili. Ne mwana wa Ndope, ne mwisukuru wa Kubali, ne mwisukuru wa Warusako. Kwa hiyo nikiwa hapa nazungumza na ndugu zangu wa Ileje, wandali wenzangu, ijapo mimi sio mtu wa Ileje. Tunaelewana ndugu zangu? Sasa nitakuwa na mambo machache kwa sababu ya muda na wazungumzaji wako wengi. Nitazungumza mambo makuu matatu. Jambo la kwanza nitazungumza kuhusu bei ya mahindi. Maana sisi watu wa Ileje na mkoa wa Songwe ni wakulima, na kilimo chetu kikuu ni mahindi, ambacho ndo tunategemea tule, ndo tunategemea tusomeshe watoto, ndo tunategemea tuuze tununue sabuni. Lakini nitazungumza swala lingine la mfumuko wa bei, na swala la tatu na la mwisho nitazungumza haya mambo ya uchaguzi, ni namna gani tunaweza kufanya kuelekea katika uchaguzi. Ndugu zangu watu wa Ileje, umaskini tulionao ni wa kutengenezwa. Hii sio kazi ya Mungu. Huu umaskini umetengenezwa na watawala, majitu ambayo yamevimba matumbo, hayawajali wananchi, yanakula bila kunawa, yanaitwa ma CCM, yamekaa huko juu, ndio yametuletea umaskini wa jamii. Wakati wa Mzee Mwinyi, sisi wakulima wa mahindi wa Ileje tuliuza debe tatu za mahindi tunanunua mfuko mmoja wa dafu. Ni uongo? Leo hii unauza gunia 2 mpaka 3 ununue mfuko wa dafu kwa sababu ya kodi kubwa iliyoweka na serikali hii, serikali iliyojaa majizi. Ndio hivyo wanasemaga na maneno makali, wanasema na maneno makali. Siwezi kuwa na maneno laini kwa watu ambao wamefanya tuwe maskini, kwa watu ambao wanafanya tule mlo mmoja kwa siku, wakati tulikuwa tuna uwezo wa kula hata milo mitatu. Ndugu zangu, leo hii serikali ya madalali, serikali ya majizi yanayojali matumbo yao, yanayokula bila kunawa, haya wamefunga mipaka, wamefunga mipaka. Zamani wakati wa Mwinyi na wakati wa Mkapa, Wakongo walivuka mipaka, Wazambia walivuka mipaka kuja kununua mahindi hapa. Ni kweli sio kweli? Haya majizi ambayo hayatuletei mbolea, mbolea tunatafuta wenyewe, shamba tunatafuta wenyewe, kuvuna tunavuna wenyewe, tukitaka kuuza anatupangia, anafunga mipaka. Alafu angalia alichokifanya, wamefunga mipaka, wamefunga mipaka, alafu wao wanakuja kununua mahindi kwenu kupitia shirika lile la serikali inaitwa NFR, si mnalijua? Wananunua bei ya kinyonyaji, wananunua bei ya kinyonyaji, wananunua kilo 500, 600, 700, alafu wanaenda kuuza Zambia kilo moja shilingi 1500. Alafu anakuja mtu hapa, yani serikali imekaa imejaa madalali, serikali inakuja kuwadalia wakulima hawa, inanunua kilo moja 700, inaenda kuuza Zambia yenyewe kwa 1500. Alafu kinatokea mtu hapa anasema kidumu Chama cha Mapinduzi. Baba, lazima tuambizane ukweli. Jambo la pili, kumekuwa na mfumuko mkubwa wa bei. Ndugu zangu watu wa Ileje, Leo hii ukinunua lita moja ya petroli, nyie bodaboda, bodaboda nyosheni mikono, bodaboda, lita moja ya petroli inauzwa shilingi ngapi? 3,000 ngapi? Kwenye soko la dunia, kwenye soko la dunia leo hii, nyie wenye simu kubwa Google muangalie mafuta yanauzwa shilingi ngapi huko duniani. Lita moja ni shilingi 1,230. Kuyasafirisha mpaka bandarini hapo Dar es Salaam yanafika kwa shilingi 1,330. Serikali ya CCM inaweka kodi 2,000 kwenye kila lita ya mafuta, nyie mnanunua 3,000, alafu hizo hela yanaishia kuiba na kujinunulia magari. Pumbavu, majizi makubwa. Hizi pesa za kodi ndio zilizopaswa kuwaletea nyie maendeleo. Tulipaswa kuwa hospitalini kuwa na dawa. Leo mkienda hospitali mnaambiwa kanunue dawa pharmacy. Kodi mnazolipa zinafanya kazi gani? Zinamlisha Samia na mtoto wake anaitwa Abduli na machizi mengine katika taifa hili. Sasa sikilizeni ndugu zangu, unajua ukitaka kumuondoa kichaa unaanza kutoa makopo yake kwanza. Tunaelewana? Makopo ya hao wajinga ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Alafu wewe polisi unaongea na simu, sogea unisikilize bwana. Nyie ndio mnaosaidia hao watu bwana. Nyie ndio mnaosaidiaga hao watu bwana. Nawaonya safari hii kaeni mbali. Nataka niwaambie ndugu zangu, sisi imeisha kufa. Tunapambana na wale polisi wale. Wale ndio wanaotuletea jamu wale. Ila safari hii mtaacha makucha, hatutakubali ujinga huo mnaofanya. Tunaelewana? Uchaguzi wa serikali za mitaa, nataka niwaambie, uchaguzi ndio maisha yetu, siasa ndio maisha yetu. Ukisusa kwamba huendi kupiga kura, maana yake umesusa maisha yako, unaua watoto wako. Tumeelewana? Uchaguzi ujao wa serikali za mitaa, wekeni wagombea wa Chadema, wekeni wagombea vyeo vyote, alafu nendeni mkawapigie kura, mjiandikishe. Alafu mtendaji, wewe mtendaji, kama unaupenda ugali, narudia tena, mtendaji, kama unaupenda ugali, usije ukasubutu kumkata mgombea yoyote wa Chadema, na wewe tutakukata. Ukimwangua mgombea wa Chadema, na wewe unainguliwa kwa kupenda shetani. Ndugu zangu, niwaambie, tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, uchaguzi wa kuchagua mabunge, uchaguzi wa kuchagua madiwani, uchaguzi wa kumchagua rais. Ndugu zangu, naomba mkajitokeze mjiandikishe kwa ajili ya uchaguzi wa daftari likija, na mkapige kura na mzilinde. Safari hii tumesema lazima tuwabadilishe hawa watu kuanzia kwenye mitaa mpaka urais. Msisuse mkisema hili swala linahusu Chadema, haya maisha yanampiga kila mtu. Leo hii wanaopandisha kodi ni wabunge, wako pale bungeni. Kazi ya bunge sio kuitetea serikali, kazi ya bunge ni kuwatetea nyie wananchi. Leo hii mbolea zinapanda bei, mahindi bei ndogo, mabunge yako pale bungeni yanajama tu, hayana kazi yoyote. Kazi yao ni kupiga tu meza. Safari hii tupeleke wabunge wanaojiweza, wabunge wanaoweza kujenga hoja. Tunataka wabunge ambao akimwambia waziri nataka Ileje maji yatoke, yatoke kweli. Sio bunge kazi yake ni kulala na